Nyinyi kama Simba mmejipangaje kuelekea kwenye hiyo game?
Tumejipanga vizuri kutokana na formula ya mpira ya timu yetu jinsi ilivyopoteza, maana kwenye ligi kuu huku kwa kweli hatuna cha kupigania zaidi ya nafasi tu. Kwa hiyo kwa sababu kule ni kombe, tumeona bora tukashindane kule ili tuweze kupata chochote kwa msimu huu. Yeah.
Sasa Azam naye kaenda kule, mnadhani mnaweza mkatoboa kweli kwa namna ambavyo mnaona kwa kikosi chenu?
Yeah, tutatoboa kwa sababu siku ile tumeenda full mkoko. Hatujabakisha mtu nyuma na tuko serious, tunataka kombe la Muungano. Yeah, kweli zimebadilika na mpira kwa kweli unakuwa sehemu yoyote uliopo na unaweza kufungwa popote. Lakini kwa sababu sisi tuna shida ya kulipata lile kombe la Muungano, tunalitaka kwa hali na mali. Yeah, na tumeenda kulipigania kwa msimu huu. Yeah.
Kwa maana ya kwamba mpaka sasa hivi hapa tumebakiwa na hilo kombe. Kwa hiyo tukilikosa
Tukilikosa ndo basi msimu huu sisi kwetu tutakuwa umeenda vibaya, maana tutakuwa tumepata kombe moja tu la Ngao ya Hisani ambapo ilikuwa kwenye ufunguzi wa ligi. Lakini tukikosa na hilo tena, msimu huu kwetu tutakuwa tumeumaliza kwa namna hiyo, tutaendelea na maisha yetu ya kusubiri msimu ujao. Yeah, kwenye ligi nafasi ya pili tunayo. Tumepoteza nafasi ya kwanza, lakini lolote linaweza kutokea, lakini kwa jinsi mimi ninavyoona nafasi ya pili Simba akiamua kupambana kwa hali na mali anaipata pia. Kutokana na mfumo wa mpira jinsi ulivyo na timu tunashindana naye, kwa sababu tukicheza game yetu na Azam, matokeo yatakayotoka pale ndio atakayeamua nani akae nafasi ya pili, nani abaki nafasi ya tatu. Yeah.
Lakini pia hata nafasi ya kwanza unaweza ukaichukua.
Mpira si mchezo wa hesabu. Yani kwamba tunafanya jambo huku ukiendelea kuomba dua. Yani kwamba aliyopo juu apoteze ili wewe ushinde, ili umsogelee aliyopo juu. Kwa sababu sasa hivi Simba na Yanga kuna tofauti kama pointi 9 kama sikosei. Pointi 9 tafsiri yake ni kwamba ni gemu tatu. Mtu apoteze gemu tatu na wewe ushinde gemu zako zote tatu. Lakini kwa jinsi Simba inavyocheza, yani inacheza kama timu fulani, ni timu yangu kweli naipenda kutoka moyoni na inaniumiza kutokana na matokeo. Lakini inavyocheza yani kama timu haina morali, yani kama watu ambao hawajala, yani hawapiganii. Unajua kuna kupigania timu na kuna kucheza kukamilisha ratiba. Ndio kilichopo kwenye timu yangu kwa sasa hivi.
Leo Yanga wanacheza pamoja na JKT. Wewe kwa namna ambavyo unaona kikosi cha Yanga, matokeo yake pale, unaona Yanga atashinda pale?
Wanasema mpira una matokeo ya kikatili sana. Kwa jinsi ninavyoona JKT Tanzania walivyocheza na Simba na watakavyoingia leo kwenda kucheza na Yanga, lolote linaweza kutokea, lakini mimi naona kama mpira Yanga ana asilimia 70 za kushinda, JKT Tanzania ana 30. Yeah.
Wewe kumwombea, unamwombea nani ashinde?
Mimi namwombea JKT Tanzania ashinde. Ashinde game kwa sababu akishinda yeye bado tena tunaendelea kutengeneza utofauti wa point kati yetu sisi na wao. Lakini sasa inategemea na wao watakuwa wamejipanga vipi katika mchezo huu. Maana kilichoshindikana jana naona kama leo kitarudia tena. Hali ya hewa bado sijaiona kama ikiwa na mabadiliko. Na mvua ndo ile ile na hali ya hewa Dar es Salaam iko vile vile. Kwa hiyo sijajua kama jua itaendelea hivi au mvua itakuja inyeshe tena. Maana mpaka sasa hivi bado kama lisali moja na nusu ili game ipigwe. Sasa hatujajua hiyo mvua itanyesha au itabaki hivi hivi. Na hatujajua kama uwanja una mabadiliko ya jana. Maana jana wanasema ulijaa maji. Hatujajua leo wamejiridhisha vipi kuonekana kama game itafanya nini? Itapigwa. Yeah.